Niaje wasee, karibuni kwa show ya leo. Kama kawaida, Iyano hapa siku zote. Like, subscribe, comment na ushare.
Awo awo ni mali hapa hivi. Ndo tumedonjo, ndo tumedonjo.
Jo, na mchukue kura, tuanze na hiyo serious business.
Watu wachukue kura.
Watu wachukue kura.
Kama hujachukua kura na kucut off. Hiyo ni enough reason.
Nani alikuwa anasema? Moses Kuria alikuwa anasema Gen Z kazi yao ni kubonga ati leaderless, sijui whatless, tribeless, voteless
Tribeless, fearless. Na, alafu ni wachukui nini?
kura. Watu wachukue kura. Enda wewe umechukua kura kwanza,
Watu wachukue kura. Mimi niko nayo.
uko sure?
Eh.
Ah, next time kila mtu akuja hapa na kadi yake. Kama huna tuna cut off.
Hatuchukui kadi, ni next time kila mtu tunaangalia hapa.
Kwani kura unafanyiwa ukichukua kura kwani unapakwa hiki kitu?
Ah ah, unajua lazima utavote tu.
Oh, kuvote naye ni must.
Tuangalie hapa. Unaweza chukua kura pia ukose kuvote.
Eh, hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo kitu tutapitisha ni hapa.
Na uchukue kura place yenye unajua utapigia kura. Usichukue kura huku na utaenda kushago time ya election. Kama ni hivyo, enda ushago uchukue kura. Siku ya kupiga kura urudi ocha.
Yaani kura yako inakuanga wapi kwani?
Kura yangu si ni hapa Tom Mboya.
Au uende ushago.
Ushago naenda kufanya nini? Mi last time nilitoka ocha ndio nikuje nipige kura Nairobi.
Kwa hivyo ni mzalendo.
Mi ni mzalendo. Mi hata nikiongea naongea maoni kwanza hapo kwa Sakaja jo iliniumanga mbaya, disappoint.
Sakaja amedu nini?
Sakaja jo juzi tu mvua kiasi ishanyesha jo tumegeuka swimming pool Nairobi. Wewe nyinyi mlikuwa mnapita wapi na Jogoo Road kwanza kulikuwa na jam?
Jogoo Road kulikuwa kunoma weather. Kichwa watu hiyo unajua hiyo mvua inakoseanga watu wengi sana. Weather hizi barabara za Nairobi mingi sana ni mbaya. Zinaharibu ma personal, zinaharibu matatu. Hakuna mahali pa safe. Hii Nairobi ingeachiwa tu Sonko.
Sasa nyinyi mlikuwa mnabeba na doo ngapi? Juu mimi niliona Jogoo Road kulikuwa kumefungana hadi watu walikuwa wanapita.
Pia tu ilikuwa tu so. Sisi hatupandishangi zaidi ya so.
Sasa so na trip moja ni 3 hours.
Unambeba tu na hiyo so unapandisha 33.
Sawa. Lakini bado hii msimu wa mvua tujichunge. Stay safe.
Baridi kidogo jo, jirani ashaanza kuambiwa weka stingo, eka hii, eka hii jo, sikai na amani jo. Baridi kidogo jo, nishaanza kusikia manduru na mimi nalala kaa panga.
Kwani unaishi wapi?
Kayole jo, kuna jirani yangu jo, walai anachachisha mbaya.
Ah, tia bidii wache kuishi na majirani.
Jirani yangu anachachisha mbaya. Unasikia mchana mzima anaweza shinda tu ameweka ngoma, lakini masaa ya kuni volume inachezea tu. Volume ya dem ndio inachezea 9.
Yeah. Si, yeye pia anashanga, kwani huyu jirani yangu yeye naye aleta nani ni?
Shida si hiyo.
Shida ni.
Shida ni saa ko free ama saa ameshinda kijani, volume inachezea huko mbao. Unaona? Masaa ya muku tu volume iko 2. Hakuna ngoma. Sauti ni ya ngeusi na si ati hana ufa. Yaani ni ile ni kaa show off na ni Mluya. Ni kaa kutuonyesha.
Ah, huyu jirani acha tabia mbaya bana.
Huyu jirani jo, saa ingine unikosea.
Kama uko na ufa weka sauti ya ufa.
Mimi sasa nimelala kaa panga hapo hivyo ndo nimetoka shughuli jo nakumbuka. Yeye hata ndo unikumbusha kuna kitu inaitwa sex. Unajua sisi ni watu wa do not commit adultery.
Ah, ni wa sex, no sex before marriage.
Niko na kahoma, nilikuwa Nigeria.
Watu wa stay safe. Unaona huyu ashashikwa na homa. Na Sakaja akiingia si alibaiki maboti.
Nilikuwa Nigeria.
Hizo boti zilienda wapi? Alibaiki boti zenye time ya mafuriko watu wanaenda home na maboti.
Bot niliona ni ile ya Sonko.
Gani hiyo?
Ile aliko ati Sonko nani?
Eric Omondi.
Eric Omondi ile aliokoa watu wa nini?
Ile act.
Mai Mai hiyo na huku Athi River pia.
Sakaja alikuwa amebaiki maboti. Ama hizo doa alikula.
Sijaona boti za watu. Labda ilikuwa Kiswahili.
Haya, 2027 watu wachukue kura. Huyo lazima ende home one time.
One time. Mwenye atatoka anatoka.
Songa mbele jo. Jika uliona video ya huyu jamaa anaitwa Swale.
Swale amedu.
Ule nani wa kufundi anaitwa kwaje? Ukienda driving school huyo mwalimu. Unaona huyo mwalimu fulani mkosi.
Ghost.
Huyo alikuwa anatusi huyo jamaa anamfunza.
Niliona.
Huyo jamaa unajua aliachishwa kazi juu hiyo video.
Hiyo video kwani ilimchachishiaje?
Ilimchachishia, aliachishwa kazi. Si hadi alienda kuhojiwa na hawa mabloga anasema huyo mtu alimrekodi kama ajui.
Ati kanyanga clutch.
Si ndio? Si alikuwa anamwambia class.
Hiyo video naweza tamani kuiona. Unajua mimi niliona tu Nairobi Gossip. Sijaona hiyo video.
Ah, sijui alikuwa anamtusi alikuwa nini.
Naweza tamani kuiona. Alikuwa anamwambiaje?
Hata nimesahau alikuwa anamwambia. Nika alikuwa anamtusi alikuwa anamwambia.
Uliona hiyo, uko na hiyo video?
Vida sina. Labda nikuangalilie.
Oh.
Lakini wewe unaweza kubali mtu akurekodi bila idhini yako?
Si poa, si ati kokoti si poa.
Si poa. Sasa
Kuna consent, lazima mtu akuwe na consent.
unaona alirekodiwa kama ajui na amepoteza hivyo mboka.
Si poa. Bado imemharibia reputation.
Lakini si ali apologize.
Ali apologize lakini saa kazi ishaenda.
Eh, aliapologize. Kazi ishaenda.
Labda sasa
Labda angukie kazi ingine.
lakini bado inaweza kuwa nini? Njia yake imefunguka design nyingine.
Unapata maomoka hivyo.
Eh.
Ngo driving school ya matrakta and trailer. Oh, trailer. Juu alikuwa taxi, si ndio?
Alikuwa taxi basi, alikuwa anaongeza mataa kila saa.
Alikuwa taxi.
Sasa wewe umeenda driving school, driver wako alikuwaje? Tuambie experience yako.
Experience yangu ya driving school. Experience yangu ya driving school by the way haikuwa fine siku za kwanza. Unajua driving, unajua ndio ukuwe kadere, shule janja, si shule zote, lakini zile shule janja ni zile shule zenye hauendeshi gari type moja. Unapata unaendesha gari kadhaa. So ulikuwa unapata kuna walimu wapoa na walimu wabaya. Unapata kuna mwalimu mwingine umekaa chini unaendesha dinga, unaendesha hapo ka nini, kanaitwaje, ka Axio hapo hivyo. Ka manual ama Probox. Eh, unasikia mode amekuletea maneno aje. Mi kwanza nakumbuka tushaingia Thika Road.
Hmm?
Na huo mode, sasa nachezea huku service lane huku mwisho kabisa. Eh, nasikia nikatoka kwa rodi bahati mbaya. Mi sikuwa naona kama nimetoka kwa rodi kabisa. Mi nasikia tu huo mode ametuambia tuue basi vile ulikuwa unataka. Sasa nashindwa. Huo mode utuambia tuue basi venye ulikuwa unataka. Sasa mi nashindwa, sasa nafanya nini? Hataki kuniongelesha, hataki nifanye kitu. Mi naweka tu magia, gari tu inaenda. Hiyo ndio prac ya kwanza kufanya na yeye. Niko na Probox, man, niko highway, nimechanganikiwa, magari zimeshaanza kunichezea ma flashlight. Na ni jioni, sio ni 5. Hivyo naona magari vizuri, ile sunset. Sasa nasemaje, hii driving kuna walimu wengine wanafanyanga mtu anauliza unaona niko utaikuwa dereva. Mimi nakumbuka siku yangu ya kwanza by that. Siku yangu ya kwanza kabisa kuendesha dinga, niliendesha Toyota Toyota na ilikuwa manual. Kwa chile hivi clutch ikaruka nikazima. Nikaambiwa wewe huwezi kuwa dereva, jaribu plumbing. Huo mode aliniambia hivyo na nimelipa fee. Ati nijaribu plumbing. Kwani nimekuja class kufanya?
Sasa unataka kusema kama mamode wanakuash sana.
Sa ama mode kuna vile wanakuwaga wa harsh sana sana.
Wanafaa wacheze chini.
Azina mamode kitu kuja kulani asi tunachomea wera yao. Ni kitu tu mimi naweza kuambia na ni ukweli. Hadi kila mtu anaweza comment pale kwa comment section. Wale mamode wana favor madem sana. That's why utapata dem ana make sure dem ametoka hapo akijua kuendesha dinga na kuna chali ya juu kuendesha dinga.
Ah. Lakini sasa si unajua hii society yetu mwanaume lazima learn the hard way.
Unajua unajua hizo gari unaendeshanga na distance. Hiyo driving unaendeshanga na distance. Unapata maybe imeandikiwa 2 kilometers ama 1 kilometer uendeshe kulingana pia na masaa na vile mko wengi aje. Sasa unapata jamaa hapo jo umemshukishia, umeendesha hapo, umeendesha hadi hata 10 minutes hazijafika ashakwambia wewe shuka wewe. Enda huko nyuma. Brake yako imeisha hivyo.
Na umelipa fee,
Umelipa fee. Sasa ni utoke huku nje tena utafute dinga ikufunze tena kuendesha dinga. Unakuja unapata umekaribia mtihani, umeweza kutafuta hizi gari za kukombolesha uendeshe.
unatafuta makata ni.
Uone hiyo hapana, utafuti makata sawa, makata kona automatic. Unatafuta mtu ako na manual ndio at least ile siku ya NTSA wale wasikule wasikufelishe mtihani. Eh, walimu wa driving wafanyangi vizuri.
Basi nilisikia NTSA wanaangusha tu watu mtihani, lazima utoe hongo.
Story ya NTSA inaweza fanya
Hizo ni vako.
Ni vako.
Ni ukweli.
story ya NTSA inaweza fanya utresiwe.
Start
Mtu ongea hadi sana.
sitataja ni shule gani, lakini mi nakumbuka test yenye si tulienda na automatic, si manual, na ni TSA, lakini bado pia ninaoma kuitaja.
Hapana, usitaji
Sitaitaja, lakini iko within Nairobi.
story story
Tulienda na automatic na gari zenye zilikuwa zinaletwa na hizo shule zingine zilikuwa manual. Sasa NTSA bado kuna corruption.
Mi sijui story, mi naye sitaongelea NTSA lakini wejua hatuko papoa kwanza tukihusia na road hizo vitu zinafanya accident hapa zinafanyika hapo sijui nini. Hatuko papoa.
Ngoja tusikie venye huyu jamaa kwanza alisema. Na kwa luta mbaya.
Sasa hawa mamodo wanafanyanga hivi. Ile siku utaenda driving, mie naye sitakudanganya. Ukianza driving unajua wiki za kwanza ni za theory.
Kanyaga clutch, kanyaga clutch, fuck.
Unaona ukianza prac, jana, hiyo kitu itakuluzisha hope. Walimu wa driving, make sure hujaluzisha kijana hope ama umama hope ama umdemu hope. Eh. Huyo mtu amekaa hapo kuja kuendesha dinga. Hata anabaingi gari hata mbele yako. Wewe unajua unamfunza lakini anabai gari mbele yako. Haina haja ya kiburi. Tena atakupea lift tena.
Ay, mwanafunzi wangu, nimechelewa kazi, usinifikishe.
Badala kwa barabara. Walimu wote ama instructor wote wananga gari.
Si wote.
Karibu wote 90% hawananga madinga, 10% ndio wako na gari zao. 90% ni watu.
Lakini huyo jamaa alimulika alifanya vizuri. Jua watu ni kama wanaharasingi watu sana.
Si ndio mimi nimekuambia, mimi niliambiwa tufanye kenye unafanya. Sasa tuue basi.
Sasa unajua hao wengine wataanza kukaa rada.
Mimi niliambiwa tuue basi na tuko Thika Road.
Huwezi jua mtu anakurekodi. Ungewaua.
Ni wale nilikuwa nimefumble. Mimi naye nilifika tu mahali tu nikamwambia, mimi sidhani kama naweza. Kwa sababu tulikuwa tumetoka kunaitwaje pande za Banana Kiambu. Tulikuwa tumetoka Banana. Sasa mimi nimepatilishiwa gari pale kwa unaona inaitwaje? Nimepatilishiwa gari before ufike Ngara, nyuma tu kiasi kuna barabara kingine kilikuja ika connect na Super Highway. Nimepatilishiwa gari kwa hiyo junction hapo tu before ufike tu Ngara. Hata nikaa nimefika Ngara tu. Stage. Nimeenda hata sijafika survey man, ushaanza kuniongelesha juu hata sijui kitu nafanya juu. Ameambia twende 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 dereva. Twende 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 twende.
Unajua sasa shida si hadi dereva, shida ni hao matrainer wanafundisha watu kuendesha gari. Kai ajali ya juzi ya Kariandusi, ni Kariandusi ama ni wapi?
Ni hiyo barabara
Ah,
Ya Kikopey.
Kikopey.
huko Kariandusi.
Huyo dereva unaweza pata ni maybe pia maybe alifundishwa kwa hizi local driving schools, ndio? Unafikisha tuseme places kaa wapi Allsopps, alafu unafikisha mahali kaa Roasters, unaambiwa shuka, mwingine ingie.
Shuka.
Sasa unapata dereva kwa huyo ako ya kupata masafa kaa hiyo, hawezani, jajazoea long distance.
Haizani. Hana experience.
Sasa nafanza pole pole.
Sasa shida si hiyo, shida ni ma instructors. Wapati mtu time poa kuendesha gari.
Inafaa ni unaongeza instructor ongeze watu master. Unajua kitu yenye inakuanga ni gani?
Masaa.
Sasa shida ni wakomboka, ndio kampuni yenyewe ikomboka.
Makata. Unajua kitu inakuanga gani ni gani? Unaona the moment umelipa hivi fee, hiyo fee inafaa kusimamia lori. Hiyo gari yenye practical zote utafanya imesimamia. Juu hata hizo practical zote ya do umefanya zikikombainiwa zote hujafikisha hata mafuta ya thao mbili. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Tuambiane tu ukweli, tusidanganyane. Practical zako zote tangu uanze shule hazijafikisha lori ya thao mbili. So inamaanisha wale watu sijui ni kukaza au kaza hii gari ikiwa full tank leo ichape siku mbili ama ufanyaje?
Labda pia huyo jamaa ameambiwa huko juu na management. Hii mafuta inafaa kwenda hizi zipo. Ni kampuni na kaza.
Wabadilishe juu do yukua. Do yukua.
Kampuni inataka profit nyingi.
Do yukua. Mpatie watu mileage, mtu aendeshe gari vizuri eh. Unaingiza mtu super highway, hata sana sana unamuingiza gari barabara zote ziko busy. Anaona rada ni gani. Kwanza gari manual inafaa gari barabara yote iko busy. Ndio anajua kubalance clutch ndani mafuta, clutch ndani mafuta kuachilia. Eh, hivyo.
Sasa tukiachana na story ya driving, tukienda Voi jo, ma sex worker walikuwa wamegoma. Ikawa Voi watu wanunue jo.
Voi watu wadai pombe. Si yano si ulikuwa huko.
Watu wadai Voi. Mimi nikaa nilitoka huko jo, kazi ikashuka.
Kulienda.